Tena karibu mtazamaji, nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba tutakuwa tunazungumza hii leo kwenye Tamrini kuhusiana na afya ya kiakili, ambapo shirika la afya duniani WHO linasema kwamba kila mwaka zaidi ya watu 800,000 hujitoa uhai, na humu nchini zaidi ya watu 4 wanajitoa uhai kila baada ya saa 24. Hii leo kwenye studio zetu za KBC tunaye George Njoroge ambaye ni afisa kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Bila kupoteza wakati, jitambulishe kwa Wakenya ama watazamaji, wewe ni nani, unafanya nini katika Wizara ya Afya na majukumu yako ni gani?
Asante sana. Kwa majina naitwa George Njoroge. Mimi ni mwanasaikolojia na kazi yangu hasa ni kuhakikisha wagonjwa ambao wana shida za kiakili wanaweza kuangaliwa vizuri na pia wanaweza kupona na pia kurejea katika maisha yao ya kila siku. Ndio.
Takwimu zinaonyesha kwamba Wakenya wanazidi kujitoa uhai. Unadhani tatizo liko wapi? Kwa sababu ukiangalia idara ya upelelezi wa jinai linaripoti kwamba kati ya mwezi Machi na mwezi Juni Wakenya ama wameweza kupata visa 483 vya watu kujitoa uhai. Unadhani ni nini kinafanya visa hivi kuongezeka zaidi?
La kwanza ni kuwa nikilinganisha takwimu hizo za mwaka huu, nitazilinganisha na mwaka wa 2018 ambapo mwaka mzima mwaka huo kulikuwa na visa 421. Kwa hivyo unaona kati ya mwaka mzima na miezi tatu namba zimeongezeka.
Naam.
Na tatizo kubwa ambalo kama mwanasaikolojia ambalo nimeliona ni kuwa janga la corona limeweza kufanya watu kujitoa uhai sana, hasa wakati huu ambapo tunapambana na vitu mingi. Kuna shida pale nyumbani za marriage ama ile ndoa, na pia hali ya kiuchumi pia imechangia hasa kwa kuongezeka kwa nambari hizi. Na kitu ya kwanza niseme kuwa mwaka jana watu milioni 1.7 waliweza kupoteza kazi, na ukiangalia katika maisha ya kila mtu pesa ni jambo ambalo linahitajika.
Naam.
Na watu wengi ambao wameweza kujitoa uhai ama ambao wamefikiria kujitoa uhai wana zile reasons ama zile sababu. La kwanza, kuna mtu atasema kuwa sina pesa ya kuangalia familia yangu ama nimekosa fees ya mtoto wangu. Kwa hivyo anafikia mahali, anafika pale kwa kona, inabidi sasa anaanza kufikiria mambo ya kujitoa uhai. Na pia kuna wengine ambao wana matatizo mbalimbali. Kwa mfano, mtu amekuwa akihisi kuwa ana ile hope ama yale matumaini ya maisha, na anafikia mahali ana ile support.
Ndio.
Kwa hivyo anajipata ako peke yake na anafikiria kujitoa uhai. Kwa hivyo mambo ni mingi sana ukiangalia katika society yetu ama ile community. Ndio.
Takwimu zinasema kwamba wale ambao wanaathirika zaidi ni watu kati ya umri wa miaka 15 hadi 29. Unadhani shida iko wapi katika umri huu wa miaka 15 hadi 29?
Hapo umefanya vizuri kutaja watu wa hiyo miaka ya 15 hadi 29 kwa sababu ukiangalia vijana wengi wanamaliza chuo wakiwa miaka 23, kwa hivyo wako kwa hiyo age bracket. Kwa hivyo vijana hawa hawana kazi na pengine wako na familia ndogo. Kwa hivyo na ukiangalia uchumi hasa wakati huu wa corona, unapata majukumu mengi hawezi kuyakimu. Kwa hivyo unapata mtu anafikia mahali pa kufikiria kujitoa uhai. Na pia ukiangalia kijana wa miaka 15 ndio anajaribu kugrow ama ndio anakuwa ako kwa ile age ya adolescence, na wakati huo kuna vitu mingi ambavyo huwa vinafanyika. Kuna hiyo mabadiliko ya kimwili na pia anajaribu kujijua, na mambo mingi yanafanyikanga katika hiyo age bracket. Utapata watu wengi wanaweza ku go through a lot of physical abuse ama ile kunajisiwa, ama pia poverty inakuwa ni another major cause. Kwa hivyo unapata vijana wengi wanaangukia kwa hiyo age bracket na pia wanafikia mahali ambapo wanaweza hata kujitoa uhai kwa sababu ya hiyo hali ya kukosa tumaini katika maisha.
Sababu kuu ya mtu kujitoa uhai mara nyingi ni msongo wa mawazo.
Ndio.
Lakini utajuaje kwamba, manake msongo wa mawazo unavyoelewa pia ina umuhimu wake katika maisha.
Ndio.
Unapata mtu anasema nina stress. Ni kiwango gani cha stress ambacho kinaweza kumfanya mtu aanze kuwa na mawazo ya kujitoa uhai?
Kitu ya kwanza ambayo wanasaikolojia tunaangalia ni mtu akifikia wakati ambao anafikiria kujitoa uhai, ni lazima kukuwe na jambo ambalo limemsukuma hadi afikie mahali hapo. Kwa hivyo utapata mtu anaweza kuwa na shida ya afya kiakili, either depression, anxiety ama kiwewe. Kwa hivyo kuna tatizo fulani ambalo liko behind Hiyo mafikira ya kujitoa uhai. Kwa hivyo ukiongelea mambo ya stress, stress ni jambo ambalo huwa tunapambana nayo kila siku.
Kweli.
Lakini kuna kiwango fulani ambayo stress inazidi kuwa inakuwa sasa harmful ama inazidi kuliko kiasi. Kwa hivyo stress kama vile mtihani, hiyo ni stress ambayo ni mzuri, lakini tuna hii ambayo tunaita distress ambayo imezidia kiasi, ni kama vile umeshindwa kujikimu kimaisha na hakuna mtu ambaye anaweza kusaidia. Kwa hivyo unapata kila mara unafikiria mambo ya pesa, unajaribu hapa, hakuna njia pale, unapata sasa unaweza kufikiria mambo ya kujitia uhai. Kwa hivyo stress ikifikia mahali ambapo una feel kama hauwezi kufunction ama hauwezi kwenda kazi ama hauwezi kuinteract na watu, basi hapo tunasema ni lazima ukimbilie usaidizi, kwa sababu ukikosa kufanya hiyo itafikia mahali ambapo utafikiria mambo ya kujitoa uhai.
Unapozungumzia kukimbilia usaidizi, kuna visa ambavyo tumeweza kuripoti kwa vyombo vya habari, labda mzazi anapata mtoto wake labda amejitoa uhai, lakini kwa njia yoyote hakumwona yule mtoto hata akiwa na ishara yoyote kidogo kuzongwa na mawazo. Unadhani ni nini kinaweza kusaidia labda mzazi ama mtu yoyote kujua kwamba huyu jamaa labda anakabiliwa na matatizo fulani? Kwa sababu kwa kikweli kuna wale watu ambao hawajielezi, watanyamaza na shida zao. Wengi husema kwamba mwanaume anakufa na shida zake. Kwa hivyo utajuaje kwamba mtu ana msongo wa mawazo kiasi kikubwa cha hata kujitoa uhai?
Jambo la kwanza niweze kulisema ni kuwa jambo ambalo linafanya watu wasiweze kuongea ni stigma. Kwa sababu kwa mfano mwanaume nikiongea watasema mimi ni sina nguvu, mimi si mwanaume, unaona. Kwa hivyo stigma inafanya watu wakose kujiongelea ama kusema kuwa mimi niko na shida fulani. Lakini kwa zile signs ambazo tunaweza ziangalia, la kwanza ni mtu akiwa mnyamavu sana kuzidia ule hali yake ya kawaida.
Hali ya kawaida.
Utapata mtu amenyamaza sana ama mara kwa mara anasema haya maisha ni magumu sana, mimi nataka kujitoa uhai. Hilo ni jambo la pili. Na pia mtu akifika wakati ambao hakuli kama kawaida, ile loss of appetite. Kwa mfano, mfano wako wa mtoto, mbeleni alikuwa anakula vizuri, lakini wakati huo ana skip meals ama hawezi kukula kama kawaida. Wakati mwingine ni kuangalia yale functionality. Kama shuleni alikuwa anafanya vyema lakini ameanza kuanguka mtihani, hiyo ni sign ambayo tunaweza angalia. Jambo lingine ni kuwa kama alikuwa anapenda kucheza mpira hivi, ama mtu alikuwa anapenda kwenda kuogelea ama kukutana na marafiki, ameanza kujitenga na pia hawezi kuenjoy
Ndio.
mambo kama hayo, then tunasema huyu mtu kuna tatizo ambalo linamkumba. Ndio.
Umezungumzia hali ya mtu kwenda kupata usaidizi na tunafahamu kwamba humu nchini iwapo labda unataka usaidizi wa kisaikolojia utaweza kupata mtaalamu na huenda ikakugharimu hela. Unadhani kwamba taifa la Kenya ama serikali ya Kenya imefanya ipasavyo kuhakikisha kwamba yeyote ambaye ana msongo wa mawazo anaweza akapata usaidizi katika hospitali yoyote ile?
Kitu la kwanza ni kusema kuwa nambari ya wanasaikolojia imeongezeka, kwa hivyo hiyo ni kitu nzuri sana, kwa sababu hiyo ni kusema kuwa Wakenya wengi wataweza kuwa na ile contact na a psychologist. Na jambo la pili, kuna hospitali mingi sana, kwa mfano hospitali ya Chiromo ambayo ndio hospitali kubwa sana ya kibinafsi ambayo inashughulikia na mambo ya afya ya kiakili. Kwa hivyo hayo ni steps ambazo kama taifa tumeweza ku make. Na pia ukiangalia katika hospitali za serikali kuna wanasaikolojia ambao wamepelekwa kwa yale county hospitals. Kwa hivyo wakati huu naamini kuwa ukienda katika hospitali ya County Referral Hospital hutakosa mwanasaikolojia mmoja ambaye amehitimu kuangalia matatizo ya kiakili. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yamefanywa na watu wako katika ile sekta ya private, na pia serikali yenyewe imejaribu ku make steps. Yeah.
Kuna wale hupendelea kujieleza kwa mitandao ya kijamii. Utampata jamaa anajieleza, anasema maisha imemshinda, dunia imemuinamia. Alafu kuna maoni ya wale ambao watatoa zile comments hapo chini wakimwambia we jitoe uhai. Unadhani kwamba watu kama wao wanaweza kusaidika kwa njia gani? Kwa sababu sio mara moja tu umemsikia mtu labda amekwenda kwenye mitandao ya kijamii akielezea shida ambazo anakumbwa nazo, alafu Kesho yake ama siku moja ama siku mbili baadaye yule jamaa akajitoa uhai. Unadhani watu kama hawa wanaweza wakasaidiwa kwa njia gani? Maanake hawakwendi katika kutafuta wataalamu. Naam.
Kitu ya kwanza ambalo kama mwanasaikolojia nimeweza kupatana nalo ni kuwa watu wengi wana ile tabia ya kukashifu ama ile tunasema kudea huyu mtu. Kama unataka kujua, enda ujue, nitakupea kamba ama nitakubuyia weapon. Unaona? Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo tunafaa kuacha kama Wakenya, jambo la kwanza. Na huyu mtu ambaye anaenda pale kwa social media pengine amekosa channel ama amekosa mahali ambapo anaweza enda aweze kujiongea ama aweze kupeana tatizo lake. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuwa mtu kama huyu lazima huwa tunamuadvise ukuwe na mtu ambaye unaamini, inaweza kuwa ni rafiki ama hata ule pastor ama ule sheikh pale msikitini. Enda hapo umwelezee kuwa mimi nafikiria kujitoa uhai ama kuna matatizo fulani ambayo yananikumba, kwa sababu watu kama hao wana ile tunaitanga basic skills ya kupeana ushauri.
Ndio.
Kwa hivyo mtu kama huyo ataweza kukuguide, kwa sababu wengi wao wako na ile connection ya hospitali fulani, kuna mwanasaikolojia fulani ambaye anamjua. Kwa hivyo ni vizuri ku identify mtu mmoja tu ambaye unamwamini, kwa sababu katika social media hawezi amini watu wako pale social media.
Ndio.
Ndio maana unapata mtu atapewa mawaidha ambayo si nzuri sana. Kwa hivyo tafuta hata kama ni rafiki moja, na kama unaenda kanisa ama msikitini, mu approach yule sheikh ama yule pastor ambaye ataweza kukuguide vizuri. Na ukifanya hivyo hutakosa kupata contact ya mwanasaikolojia ama mtu ambaye amehitimu ambaye ataweza kutembea na wewe katika safari hiyo ya kupona.
Kama baadhi ya sababu ya kufanya mtu kujitoa uhai, tumeweza kushuhudia katika jamii mbalimbali. Kuna familia ambayo utamsikia mtu akisema da, ile familia watu hupenda kujitoa uhai. Unadhani kuna chochote ambacho labda kinafanya familia moja kuwa na uzoefu wa kujitoa uhai? Maanake utamsikia baba yake alijitoa uhai, lakini kabla baba yake kulikuwa na mjombake. Sijui kama mtaalamu unasema lipi kuhusiana na hilo?
Nitapeana mfano, ni kama kwa mfano katika shule ukipata mwanafunzi ambaye amepita amepata alama ya A, wanafunzi wengine watakuwa nataka kuwa kama yule mwanafunzi.
Ndio.
Kwa hivyo kuna ile kukopi. Kwa hivyo pia katika swala la kujitoa uhai, kwa mfano ni baba yangu aliweza kujitoa uhai na nimekumbwa na matatizo fulani, naweza kukaa chini nifikirie kama baba alishindwa, mimi ni nani? Kwa hivyo nitafuata ule mtindo. Kwa hivyo unapata kwa familia moja kuna hiyo mtindo ya watu kufuata njia moja kwa sababu ya ile kuiga, unaiga so and so alifanya hivi, pia mimi nitafuata jambo hilo.
Okay.
Na jambo kama hilo linaleta stigma katika familia hiyo, na si jambo nzuri sana, kwa sababu pia watoto wale ambao wameona wazazi wao wamejitoa uhai wanashindwa, nitakimbilia nani ili kumweleza pia mimi nina tatizo hili, lakini wale kila mara ni kuni point ama kunionyesha kidole. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumaliza hiyo stigma na pia kuwaonyesha pia wao kuna njia mwafaka ya kufuata. Si lazima ufuate njia ambayo mjomba wangu ama yule dada yangu aliyofuata kupambana na matatizo yale. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha stigma imeisha. La pili ni kuonyesha kuwa kuna njia nyingi za kutatua matatizo ambayo wanapitia.
Labda kama Wizara ya Afya, manake humu nchini tumeweza kuona takwimu zikionyesha kwamba watu wengi wanajitoa uhai. Hata idara ya upelelezi wa jinai inaripoti kwamba kati ya mwezi Machi na Juni kumekuwa na visa zaidi ya 400 ambavyo vimeripotiwa. Katika kisa ambacho labda mama anajitoa uhai na watoto wake wawili, ninyi kama Wizara ya Afya kuna mashauri ama ushauri gani mnatoa labda kwa familia ambayo imebaki? Kwa sababu mara nyingi pia wale ambao wamesalia huathirika pakubwa. Sijui kama Wizara ya Afya mna mkakati ya kuhakikisha kwamba iwapo familia ama mmoja wa familia ameweza kujitoa uhai, wale ambao wanasalia wanapewa ushauri.
Jambo la kwanza ni kusema kuna ile awareness ambayo inaendelea kuhusu matatizo ya kiakili, na ndio maana sasa tuko na hii siku ambayo iliadhimishwa Friday ya siku ya kuzuia watu kujitoa uhai.
Yeah.
Kwa hivyo katika hali ya kutoa hiyo awareness, kuna wale watu ambao wanazidi kuwa trained katika community ambao wataweza kufikia familia, kwa sababu Wanasaikolojia hawako kila mahali. Kwa hivyo watu wa community health volunteers wanasaidia sana kufikia watu kama wale, na pia katika jambo la kujitoa uhai ama mtu ambaye amekufa kwa kupitia kujitoa uhai, wengi wao wanafika kwa mapolisi kwanza, na pia katika sekta ya mapolisi kuna wale wanasaikolojia ambao pia wameweza kuajiriwa katika sekta hiyo. Kwa hivyo kuna mikakati ya kuhakikisha kila mmoja katika hospitali zetu na pia pale katika community level ana hiyo wasia ama hiyo knowledge ya kuwa haya ni matatizo ya kiakili na pia haya ndio njia ambayo tunaweza fuata, ndio kama watashindwa kuna hiyo referral. Na ndio maana utapata wakati huu kuna wanasaikolojia katika hospitali za referral katika nchi yetu.
Kuna dhana kwamba watu kujitoa uhai unahusishwa sana na watu maskini. Lakini tumeweza kushuhudia watu wenye ushawishi mkubwa wamefanikiwa, wana hela nyingi sana, wamefanikiwa katika maisha wakijitoa uhai. Unadhani kwamba kauli hii kwamba watu kujitoa uhai unahusishwa na umaskini peke yake ni ukweli?
Hilo niseme ni uongo kwa sababu kila mtu anaweza jitoa uhai. Lakini nafikiria kuwa mtu ambaye ametoka katika familia ambayo ina umaskini ana ile tunaitanga predisposition, kwa sababu matatizo yao yanakuwa yako a bit exaggerated kwa sababu hana hela, pengine atakosa chakula, hataweza kwenda shule. Kwa hivyo unapata wakiongelea kuhusu msongo wa mawazo, mtu huyu atakuwa na fikira nyingi sana. Kwa hivyo utapata wengi ambao wanajitoa uhai pengine wako katika hali ya umaskini. Lakini pia mtu ambaye ako na hela pia anaweza kujitoa uhai kwa sababu hela haitakupatia kila kitu.
Kweli.
Unaona? Kwa hivyo ni it cuts across, yani mtu yeyote yule anaweza kujitoa uhai. Kwa hivyo kila mtu pale ambaye anapatwa na msongo wa mawazo ni vizuri kuongea kuhusu jambo ambalo anapitia, na pia si kuongea peke yake, kwa sababu unaweza ambia mtu ambaye hatakusaidia ama hatakupea ile motisha ya kuendelea na jambo la kujitoa uhai. Kwa hivyo ni kuongea na mtu ambaye amehitimu na pia mtu ambaye unaamini huyu ataweza kunisaidia. Na tunaanzia pale kwa familia, hata kama hamna hela. Kwa mfano mzazi, ukiambiwa na mtoto wako kuwa nimeanza ku feel low ama nimeanza kupata mawazo ya kujitoa uhai, msikize, usiyapuze yale maneno ya huyu mtoto.
Yeah.
Na ukiyasikiza hata kama haujui mwanasaikolojia, tumia yule mtu ambaye ako karibu. Na ndio maana nimetumia mfano wa pastor, kwa sababu watu wengi huwa wanaenda kanisa ama kama taifa tuko religious, ndio, ama utumie yule sheikh pale msikitini.
Ndio.
Ukifanya hivyo ataweza kukurefer kwa mtu mwenye ako hapo mbele. Na pia wakati huu kuna wanasaikolojia katika hospitali mbalimbali, kwa hivyo ni rahisi sana kupata usaidizi. Na zaidi ya hayo kuna yale toll free lines ambayo yametolewa na hospitali mbalimbali. Wacha ni mention hospitali ya Chiromo ambayo ina toll free ambayo watu wanaweza piga na waweze kupata usaidizi.
Ndio.
Ndio.
Naam, unapozungumzia usaidizi, chukulia kwamba mimi nimekuwa na msongo wa mawazo kwa kiasi kwamba nataka kujitoa uhai. Wewe kama mwanasaikolojia ama mtaalamu, ni nini haswa ambacho unafuatilia? Hebu tueleze hatua ambayo unafuatilia wakati ambapo umepata mgonjwa amefika kwako na anajieleza. Ni matibabu, unampa dawa meze, ni ushauri tu wa kumwambia usijali, kila kitu itakuwa tu sawa, ama utachukua muda gani kuhakikisha kwamba amekuwa sawa?
Jambo la kwanza ambalo huwa tunaangalia ni kuwa kila mtu ako different. Kwa hivyo nitachukulia mtu kama an individual.
Ndio.
Kwa hivyo siwezi sema nitachukua siku 3 ama siku 2, itadepend na huyu mtu matatizo yake yamefikia wapi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwa na ile empathy. Kuwa hautajudge huyu mtu na kujiuliza mbona huyu anataka kujua, ni kumsikiza kwanza na unampea ile time ya kujieleza ama huwa wakati wa kujieleza, akueleze yale mambo ambayo amefanya afikie pale. Na zaidi ya hiyo, kwa sababu mtu ambaye anafikiria kujitoa uhai lazima kuwe na tatizo ambalo amelipitia ambalo linamsukuma hadi wakati huo ambao anafikiria kujitoa uhai. Kwa hivyo kuchukua ile history ni kitu cha maana.
Jitoa uhai.
Alikulia wapi, alienda shule aje, familia iko aje. Ukiuliza maswali kama haya utapata kuwa utaweza kuchagua ama kupick yale matatizo ambayo huyu mtu amekuwa akiyapitia. Na pia kuna ile assessment ambayo huwa tunafanya ndio tuweze kujua Kisa kama hiki ni kisa severe ama ni mild, ndio at least tujue huyu mtu tutampea madawa, kwa sababu kuna watu ambao pengine ako na ile depression ambayo inamfanya aweze kufikiria kujitoa uhai, na kama ni severe itabidi aweke pia kwa madawa, tumrefer kwa psychiatrist. Na zaidi ya hayo tunamwanzisha kwa hiyo counseling. Ndio tunatembea naye moja kwa moja polepole tu mpaka tuhakikisha matatizo yake yote yamekuwa sorted, alafu tunaweza sasa kumwachilia endelee na maisha yake. Na pia tuna ile tunaitanga follow up, kumpigia simu kuhakikisha kuwa anaendelea vizuri, na ndio kama kuna tatizo lolote anaweza kuja tuweze kuchukulia mahali ambapo tuliachia.
Unadhani ni njia gani watu wanaweza kutumia iwapo umegundua kwamba una ndugu, dada ama jamaa ambaye anapitia wakati mgumu katika kukuwa na hayo mawazo ya kujitoa uhai? Ni ushauri gani unaweza kutoa kwao? Wanaweza kuwazungumzia kwa njia gani na kuweza kuwafanya waweze kuwa na fikra nzuri? Ushauri wako ni gani?
Kitu ya kwanza ni kuweza kuwasikiliza. Kwa sababu utapata mtu ambaye anataka kujitoa uhai na hajakuambia mbeleni, pengine alikuwa anahofia nikikwambia ungenijudge. Kwa hivyo usimjudge na pia msikie. La pili ni kuangalia matatizo ambayo amekueleza ni yapi naweza kuyatatua na ni yapi yako beyond ama mimi mwenyewe siwezi kuyatatua. Na ukijua kuwa matatizo haya ni beyond your abilities ama we mwenyewe kama mzazi ama ndugu hawezi yatatua, then mpe ile tunaitanga ni ile assurance. Ndaweza kutembea na wewe nikupeleke kwa mtu ambaye atakusaidia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mtu hawezi kuambia wazazi wake ama hawezi ambia rafiki yake, lakini akienda pale kwa mwanasaikolojia ataweza kumwelezea. Na kama ni emergency, kitu ya kwanza ni kuashua huyu mtu kuwa kila kitu iko sawa, na pia kupiga simu kwa polisi ama actually the toll free lines ambazo hospitali zinakuanga nazo.
Ndio.
Na ukipiga simu mtaweza kupata mshauri ambaye amehitimu na ataweza kukuelezea jinsi ambalo utamsaidia huyu mtu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni assurance na kumsikiza, na baada ya hapo mwelekeza kwa mtu ambaye ataweza kumsaidia kama matatizo yake yamezidi uwezo wako kama mzazi ama rafiki.
Kuna mtu labda amewahi kuwa na mawazo ya kujitoa uhai. Ni sawa kwa mwanadamu, maisha ya mwanadamu kukuwa na mawazo kama hayo?
Jambo la kwanza si sawa, kwa sababu ukianza kufikiria mambo ya kujitoa uhai inamaanisha kuwa kuna matatizo fulani ambayo unayo. Lakini kuna watu wengi sana ambao wamekuwa na mawazo ya kujitoa uhai. Kwa hivyo wasi feel stigmatized wakiwa na hiyo suicidal thoughts. Kwa hivyo si sawa, kwa sababu inamaanisha huyu mtu kuna mambo ambayo anapitia ambayo yanamuonesha kuwa kufa ndio suluhisho. Kwa hivyo watu ambao wako na mawazo kama hayo lazima wapate usaidizi. At least tutatue kuwa ni nini hili linakusababisha ukue na mawazo ya kujitoa uhai, na pia tukifikia pale kwa kujua ni jambo gani hili, then tutaweza kulitatua ipasavyo.
Tuzungumzie sasa kuhusiana na sheria za humu nchini, kwa sababu tunafahamu kwamba ni hatia hapa nchini kudhubutu kujitoa uhai, na hata iwapo utapelekwa mahakamani utashtakiwa na kufungwa kifungo cha miaka 2, upigwe faini ama yote kwa pamoja. Unadhani ni sawa kutoa adhabu kwa mtu ambaye amejaribu kujitoa uhai?
Jambo la kwanza sio sawa, kwa sababu hauwezi kupeleka mtu ambaye ako na depression pale gerezani. Utafanya hadi hiyo depression ikue even much worse. Kwa hivyo si vizuri hata kidogo. Na pia utapata kuna jopo ambalo liliweza kutengenezwa na rais la Mental Health Task Force ambayo ilipendekeza kuwa lazima tu decriminalize suicide ama hiyo attempted suicide. Kwa sababu kama nilivyosema, mtu yoyote anafikiria kujitoa uhai, kuna jambo ambalo limemsukuma hadi afikie mahali hapo. Kwa hivyo jambo nzuri ni kutatua shida za huyu mtu ama kumsikiza, ujue ni jambo gani ambalo linafanya huyu mtu aweze kufikiria kujitoa uhai, kwa sababu watu wengi wako na hiyo depression, wako na anxiety, wako na kiwewe ama ile PTSD ambayo inawafanya waweze kufikiria Kujitoa uhai. Kwa hivyo ukipeleka huyu mtu pale gerezani na pengine ako na hiyo kiwewe ama PTSD, utaongezea juu ya matatizo ambayo alikuwa nayo mbeleni. Kwa hivyo ni muhimu sana tuweze ku decriminalize suicide, na utapata kuwa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kuhakikisha jambo hilo limetimia.
Naam, mtazamaji, muda haupo nasi. Tumefika kikomo. Bwana Njoroge, asante sana kwa kuweza kuja katika studio zetu na angaza sana kuweza kuzungumzia Wakenya na watazamaji wetu kuhusiana na hili swala nzima la afya ya kiakili. Asante sana mtazamaji, hatuna budi ila kuhitimisha Tamrini kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya. Kwa heri, uwe na heri. Naitwa Ben Chumba.